Yo, ebani mambo vipi? It's a girl official Rose D kwa mara nyingine tena on the microphone. Natamani ni kuhabarisha mtazamaji wa channel ya Biomedia. Leo tuko na story ya moto sana. So kama kwanza hujaanza kutufuatilia, karibu sana mwanafamilia. Leo tunaangazia story ambako mwanadada Mange amemchana makavu Wema, amwita muongo, anajitotosha baada ya kuweka wazi anakaribia kutimiza miaka 35. Ebana, imekuwa ni moja kati ya story ambayo right now inatembea kwa sana mitandaoni kuhusiana na mwanadada Wema Sepetu, unaweza kumuita Tanzania Sweetheart. Wema bana, siku ya jana ameishtua mitandao ya kijamii. Kwa nini? Aliweza kukaa kimya kwa muda mrefu, lakini juzi kati hapa akaibuka uvumi kwamba yeye ni mjamzito na ndio maana yupo kimya. Hii ni kufuatia video ambayo ilitembea sana mitandaoni ikimuonyesha kama ana dalili zote za kuwa mjamzito. Kiukweli maneno yalikuwa mengi sana, lakini mashabiki walipuuzia kuonekana kwamba ni uongo. Mara kadhaa pia amekuwa akihusishwa na ana mimba, lakini hakuna kitu. Sasa bana, siku ya jana Wema amewashangaza wengi, hasa hasa mashabiki zake. Hii ni kufuatia posti ambayo iliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story, huenda ukupata kuiona ama kuwa sawa kupitia kile ambacho alikiandika. So niko hapa mtazamaji wa Biomedia kwa ajili ya kukusogezea kile ambacho Wema alikiandika na kikaweza kuzua mijadala mingi sana mitandaoni mpaka kikamuibua dada wa taifa mwanadada Mange Kimambi. Kwa faida yako mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia, Wema bana aliandika kuwa siku ya Jumapili ambayo itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 9 ndo itakuwa tarehe yake ya kuzaliwa, ambapo atatimiza miaka 35 rasmi, jambo ambalo wengi wameona kama ni uongo, kwa maana ya kwamba Wema anajitotosha, yani anajirudisha miaka nyuma kila mwaka ili asionekane kama ni mkubwa. So mara tu baada ya kuandika hayo, Mange alimtolea uvivu unaambiwa, na kupitia Mange Kimambi hapo, Mange aliandika hivi: wadanganye hao wasiokujua, kila mwaka wewe una miaka 35. Mwaka jana ulisema umetimiza miaka 35. Mwaka huu tena miaka 35. Unapodanganya basi uwe na kumbukumbu, umri wako umeenda. Mimi nakujua vizuri tu, tulikuwa marafiki kabla ya kuondoka Tanzania. Kwa hiyo mengi yanayokuhusu unayajua. Msitumie kiki zenu mitandaoni kupoteza kampeni zetu za no reform no election. Najua mnatumwa ili kutengeneza kiki kuwafanya Watanzania wasiwe busy na kampeni, lakini pia ngoja nimalizane na masuala ya kampeni nirudi kwenye udaku. Mbona mtanikoma? Nina mengi kiukweli kuwahusu nyie. Anamaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange Kimambi kupitia Mange Kimambi hapo juu ya hili la bibia Wema kusema kwamba yeye anakaribia kutimiza miaka 35 na itakuwa ni siku ya Jumapili ya tarehe 28. Nini maoni yako juu ya hili mfuatiliaji wetu wa Biomedia? Unadhani ni kweli bidada Wema anatimiza miaka 35 hiyo siku ya tarehe 25, au ni kweli anachosema Mange kwamba Wema anajitotosha tu kama wanavyodai mashabiki? Hebu niambie kwenye comment section baada ya kuandika maoni yako juu hapo chini, tutaweza kupita nayo next video kabisa kwa uzuri. I hope umeweza kuenjoy till hapa ambako tumepafikia siku hii ya leo. Salia nami for more updates. Endelea kusubscribe, endelea kugusa alama kengele, endelea kulike, kushare, kucomment, itakuwa inapendeza kiukweli. Sisi kama timu nzima ya Biomedia tunamtakia heri na mafanikio na ikawe heri kwenye siku yake ya kuzaliwa Tanzania Sweetheart Wema Sepetu tarehe 28 siku ya Jumapili. Bye bye mtazamaji, uwe na wakati mwema, usiache kufuatilia update zetu mbalimbali namna ambavyo mambo yatakuwa katika ulimwengu wa habari na burudani.